Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika kawanja kama hili, katika usiku kama huu, kwenye majma iliyojaa nuru kwa ajili ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika kasida ya mwisho kuna kiapo tumeambiwa, wallahi hakuna mfano wake, au fima maana. Nilikuwa najishauri nizungumze nini katika hadhara, lakini Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amenipa kwenye lugha mpira wanasema through pass. Ilobaki kwangu ni kupiga bao sasa.
Asaliwe Mtume Muhammad.
Wallahi hajaumba Mola Subhanahu wa Ta'ala kiumbe kilichokuwa kitukufu na karimu kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya Mtume Muhammad. Anapokea al-Imam al-Baihaqi katika Shu'abul Iman kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, anasema Ummul Mu'minin, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, aliniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala li Jibril alayhi salam, kwa Jibril amemwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad.
Salio Nabii Muhammad.
Nimezunguka mashariki ya ardhi na magharibi yake, sijaona aliyekuwa bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, lawaihu as-sihhati dhahiratun ala matni hadha al-hadith, alama za usahihi zipo wazi katika matni ya hadithi kama hii. Sasa ikiwa Sayyiduna Jibril hajaona zaidi yake, nani mwingine atakayetokeza atuambie Rasulullah sio akramul khalq sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Na tunasema haya kwa sababu mara nyingine unasikia maneno ya kushangaza ya kimaajabu. Mtu anakuja na masala iftiradhia, anakwambia huenda ikawa kuna kiumbe kilichokuwa bora kuliko Rasulullah, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wayakhluqu ma la ta'lamun, anaumba musovijua. Pengine katika vile musovijua kuna aliyekuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mpaka mtu anatafuta dalili ya kumtoa tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika utukufu, ambapo aya haizungumzii hilo. Mwenyezi Mungu atuambia wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina. Siku zote ukitaka kufasiri aya kuna kitu kinaitwa dalalatu sibaq. Rudi nyuma uangalie kunazungumziwa nini. Kuna dalalatu siyaq, hapa panazungumziwa nini? Na kuna dalalatu lihaq, huko mbele kunazungumziwa nini? Ukikata kipande peke yake mara nyingi utakosea, manake utafika kusema fawailun lilmusallin, ole wao wenye kuswali, watu wote wataacha kuswali. La taqrabu swala, msikaribie swala, watu wataacha kuswali. Yule bwana mmoja alikutana na Iblis laanatullahi alayhi, akamwambia ya adu wallah, atahfadhu shay'an min kitabillah, ewe adui wa Mwenyezi Mungu, unahifadhi chochote katika Al-Qur'an al-Karim? Akamwambia naam.
Akamwambia hebu nisomee. Ibilisi akamwambia la taqrabu sala. Basi akasimama, msikaribie swala. Kweli ni Qur'ani, lakini nikipanda mekikata kwa makusudio aliyotaka yeye. Akamwambia chengine, unahifadhi chengine chochote katika Qur'ani? Akamwambia naam. Akamwambia nisomee. Akamwambia fawailul lilmusallin, ole wao, shimo katika jahannam kwa wenye kuswali. Yule bwana akamuuliza, akamwambia mbona unazikata huendelezi? Akamwambia Mwenyezi Mungu amesema faqra'u ma tayassara minhu, someni kiwango tu kiasi. Sasa hii ndio fikhi ya Ibilisi laanatullahi alayhi, ya kukata kipande tu. Sasa angalia dalalatu siyak ama dalalatu sibak, aya inazungumzia nini? Wal khayla, farasi, wal bighala, na yumbu, wal hamira, na punda, litarkabuha, mumeumbiwa ila nini? Mupate kuwapanda, wazina, na ni pambo. Kisha ndo Mwenyezi Mungu akasema wayakhluqu ma la ta'lamun, na anaumba vingine msovijua. Sasa ilikuwa hapa tuingize SGR, ilikuwa hapa tuingize gari, tuingize ndege katika vipando vingine ambavyo kwamba vitakuja baadaye, havikuwepo wakati wa maswahaba. Lakini mtu ataka kutumia kipande hichi katika kuonesha dalili ya kuwa Rasulullah aweza kuwa si katika viumbe vibora. Mitihani kusema kweli. Basharun la kalbashar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe, lakini si kama vingine. Akianza kasida Al-Akh Al-Fadhil ametuambia akitembea katika mchanga na akitembea kwenye mawe ama majabali zinaonekana, sio? Ni kiumbe gani katika huu ulimwengu ana athari kama hizo? Bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatembea hana hata kivuli. Nani katika sisi akitembea hana kivuli? Wanasema maulama watu wa dhauq wenye adab na makamu ya Rasul sallallahu alaihi wasallama, wanasema kwa sababu kivuli kinagusa chini, na mara nyingine kuna taka, kuna tope, kuna uchafu, na hainasibiani na makamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Wengine wakasema bali maswahaba watembea ubavuni mwake wanaweza kukikanyaga kile kivuli, na si adabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia bila kivuli. Lakini maana ya ndani zaidi ni kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nur, na mwangaza siku zote hauzalishi kivuli. Hata hawa kamera hao mkiwauliza katika system ya light, wakipanga sehemu wakitaka kusiwe na kivuli, wanajaza mwangaza unapiga kila upande. Sasa ile siku zote kivuli kinazalishwa na mwili kuzuia mwangaza. Sasa inapokuwa mwangaza unapita katika mwangaza unatoka pande ya pili, hakuna kivuli. Nirudie. Mimi nikisimama hapa, hii taa ikinipiga ndo inazalisha kivuli huku upande wa pili, kwa sababu ni mwili umezuia mwangaza. Lakini anapokuwa Rasulullah, yeye ni nur. Ile nuru ikija ikipita kwa nuru inatoka upande wa pili, mwili hauzuii, kwa sababu yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nur. Ndio maana hakuwa na kivuli sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tunasoma katika Maulid ya Imam Al-Habshi na tunaambiwa katika Shamail, mamake lam tajid lahu thiqala wala tashku minhu alaman wala ilala. Mamake Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuhisi uzito kabisa katika mimba yake. Sisi tunajua mama zetu na wake zetu na dada zetu, je, wakiwa na mimba hawezi kusimama mpaka mswali Mtume mara 10, na akitembea shike kiuno kwa uzito aliokuwa nao. Lakini mamake Mtume hakuhisi. Unajua kwa nini? Kwa sababu hakubeba udongo, amebeba nuru.
Bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisimama kuswalisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba zake, atarauna qiblati hahuna, mnaona kibla changu upande huu? Anawaambia inni arakum min warai dhahri kama arakum baina yadai, na waona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele. Nimesimama natizama huku, lakini nyinyi mlioko nyuma yangu na waona vizuri. Maulama wanasema kwa sababu Rasulullah ni nur, kwa hivyo hili gamba la kichwa lilikuwa halizuii mboni ya macho kuona nyuma. Sallu ala alhabib. Huyu anayeona nyuma kama anavyoona mbele, leo mtu ataka kusema yuko sawa na yeye.
Sallallahu alayhi.
Alhaqu subhanahu wa ta'ala, baada ya kuelezea hikaya ya wale waliotangulia, kaumu ya Sayyiduna Isa alayhi salam na Sayyiduna Uzair, walifikisha mitume wao kiwango cha uungu. Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, waqalat an-nasara al-Masih ibn Allah. Hawa walivuka mipaka katika kupanda juu. Kisha kuna na wale wengine walivuka mipaka kuteremka chini. Wakawaambia mitume wao, in antum illa basharun mithluna, hamukuwa nyinyi isipokuwa ni viumbe mfano wetu. Kwa hivyo hawa wakawafikisha daraja ya uluhia ya uungu, na hawa wengine wakawafikisha mitume wao daraja ya basharia ya kawaida. Lakini jibu lilipokuja, ambia in nahnu illa basharun mithlukum walakinna Allaha yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Sisi tuna kitu cha ziada. Na ndio maana ukisoma mwisho wa Suratul Kahf, Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia qul innama ana basharun mithlukum yuha ilai. Maulama wakwambia ukisimama simama hapa. Sisi tunakosea mara nyingi, Tunasoma qul innama ana basharun mithlukum, tunasimama. Waambie ewe mtume, hakika mimi ni bashari mfano wenu, yuha ilayya, nateremshiwa wahi. Kwa nini simamwe hapa? Kwa sababu ukisimama katika basharun mithlukum, mtu hapati mazia na hususia ya kuletewa wahi. Kwa sababu ukishasimama yuha ilayya, naletewa wahi, huwezi kusema ni mfano wako, kwa sababu wewe huletewi wahi. Kwa hivyo hawezi kuwa mfano wako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, neno bashar haimaanishi kuwa kila anayeingia chini ya jinsi kama hii wanashirikiana katika mipaka ya basharia. Maulama wanatuambia al-ishtiraku fil wasfi la yani al-ishtiraka fi nisabihi wa aqdari. Kushirikiana katika sifa hakumaanishi kushirikiana katika mipaka ya sifa kama ile na viwango vya sifa kama ile. Yani leo ukisema Salim ni msomi, ni alim, na Ali naye ni msomi, ni alim, hawako sawa katika sifa ya ilmu. Kuna mmoja amemzidi mwenzake. Kwa hivyo ukisema Rasulullah ni bashar na mimi ni bashar, haimaanishi kuwa tuko sawa katika mipaka ya basharia. Haiendi hivyo kabisa. Taibi, itakuja ishkali. Mwenyezi Mungu amesema mithlukum, mfano wenu. Kwa hivyo hana tofauti na sisi. Ambia la. Pia qaidul mithliya inatofautiana. Rudi katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum. Limetumika neno la mithla. Hakuna chochote kinachotembea katika hii ardhi wala ndege anayeruka angani isipokuwa ni viumbe amthalukum, mfano wenu. Nani anayesubutu kuja kusema yeye ni sawa na yule kunguru anayeruka angani, ama ni sawa na mbuzi? Azakumullah. Manake Mola anatuambia amthalukum. Sasa ikiwa mithli ni usawa katika mipaka, vile alivyo Rasulullah ndivyo ulivyo wewe, basi na huku pia amthalukum. Kwa hivyo qaidul mithliya pia inatofautiana. Qul innama ana basharun Mithlukum yuha ilayhi. Kwa hivyo hii imekuja kusahihisha akida mbovu zilizotangulia katika kupeleka mitumi daraja ya uungu na wengine kuwateremsha daraja ya basharia ya kawaida. Na ndio maana ukirudi katika lugha hapa kuna uslubu wa kasr. Qul innama ana basharun mithlukum. Qul innama. Maulama wa lugha wanatuambia hasri zipo sampuli mbili. Kuna hasru ifrad na kuna hasru qalb. Kuna hasri ya kupwekesha na kuna hasri ya kugeuza. Hasru ifradi kwa maana ikiwa munaitakidi kuwa Mungu ni watatu kama walivyoitakidi Manasara, basi mujue ni mmoja. Hasru ifrad. Na hasru qalb, ikiwa nyinyi ni kugeuza, ikiwa muitakidi kuwa huyu mtumi ni wa kawaida tu, geuzeni mujue si wa kawaida, ni bashar ambaye kwamba analetewa wahi. Kwa hivyo Saidina Isa mmemfikisha katika uungu, mkasema ni thalithu thalatha, mkaleta utatu, mtoweni kule, Mungu ni mmoja. Ifrad. Na Rasul sallallahu alaihi wasallama ikiwa mumesema huyu ana nini, waqalu mali hadha rasuli yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, ana nini cha ziada huyu mtume? Anakula chakula kama wengine, anatembea katika masoko kama wengine. Angalia, hizi ni lugha ambazo kwamba zatumika mpaka leo. Utasikia mtu anakwambia, si binadamu kama mimi, si alikuwa anakula, anakwenda haja. Hizi ndo lugha ambazo kwamba zatumika. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anawanukuu hawa mabwana. Walisema ana nini cha ziada? Yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Angalia jawabu lilokuja aya za mbele. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia undhur kaifa darabu laka al-amthal, angalia namna gani wamekupigia mifano, fadallu, wakapotea. Kwa hivyo yote ambaye kwamba atapita njia hii aseme mtumi ni kama mimi, alikuwa kila akinywa, ujue natija nini? Fadallu ni kupotea. Mwenyezi Mungu atuepushe kutokana na kupotea. Kwa hivyo tuwe makini hapa. Yule mshairi anatuambia alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idha qila inna as-sayfa amda min al-asa, huoni kuwa upanga unapungua kadri yake unaposema upanga unakata kuliko fimbo? Leo mtu akisema panga linakata kuliko fimbo, ni hakika ama si hakika? Fimbo inakata kweli? Lakini swala linakuja hapa, unapofananisha upanga na fimbo katika kukata, huoni umekosea heshima upanga na umeushukisha daraja? Si haki kabisa. Sasa kefu leo mtu aje wacha kusema kuwa yuko sawa na Rasul, hata lau atasema mtu kuwa Rasulullah ni bora kuliko mimi, tayari ushamkosea heshima. Utajiekaje katika makamu ya kujikari na yeye Rasulullah? Biabi huwa umi, hajafanana na dhahabu wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nasu maadin, watu ni madini, watu ni madini, na madini zinatofautiana. Kuna wengine vyuma vya kawaida, kuna vingine vyuma vyenyewe vina kutu, kuna shaba, kuna almasi, kuna dhahabu. Sasa wale waliokuwa daraja ya juu ambao kwamba ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawajakuwa sawa na yeye, atakuwa sawa vipi na hao wengine wa chini? Sayyidina Musa asema rabbi shrah li sadri, anamuomba Mwenyezi Mungu nikunjulie kifua changu. Mola anamwambia Mtume alam nashrah laka sadrak, hatujakunjulia kifua chako. Anapewa moja kwa moja bila kuomba. Anasema wayassir li amri. Sayyidina Musa anaendelea kuomba, nifanyie pesi mimi jambo langu. Mtume anaomba wanuyassiruka lilyusra.
Huku anasema wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, niondolee uzito ulioko katika ulimi wangu wapate kufahamu maneno yangu. Na huku Mtume anaambia nini? Fa innama yassarnahu bilisanik, tumeifanya nyepesi Qur'ani kwa kupitia ulimi wako. Wataka nini zaidi hapo? Kuna mukarana 14 kati ya Mtume na Sayyidina Musa kama hizi katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa sawa, huyu anaomba na huyu anapewa bila kuomba, watakuwa sawa vipi? Kwa hivyo Rasulullah ni bashar, ni kiumbe, lakini basharia yake ni tofauti na basharia yetu. Hayuko, huwezi kufanya mukarana kabisa. Yeye daraja zake ni za juu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku adab na yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujumuishe kama alivyotujumuisha hapa, atujumuishe katika Al-Firdaus Al-A'la pamoja na yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atufufue chini ya bendera yake, atunywishe katika haudhi yake kwa kupitia mkono wake mtukufu. Biabi huwa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpe umri na afya Sheikh letu Sheikh Mahmud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpe umri na afya, mhifadhi Sheikh Ismail, baraka ya mji kama huu, mshauri wa mufti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi mashaikh na wazee wetu wote hawa ambao kwamba wamekaa katika safu za mbele, na Sheikh Omar kwa shughuli kubwa kama hii na haraka adhimu kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muongezee tasdid na tawfik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkuze zaidi na zaidi, anufaishe umma kwa kupitia ilmu yake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wal afwu minkum.